Hatuko kwa mambo ya mchezo, lakini tunahubiri injili ambayo iko na uhai ndani. Bwana Yesu awabariki na waonekanie mtakapokuwa mkisikiza ibada zetu ambazo ziko na ukombozi. Tuko hapa Mountain of Disciples Ministry, kanisa ambayo inahubiri katika roho na kweli. Itakufundisha njia ya kuendea, utapata mambo mema katika safari maisha yako. Leo tunaenda kusoma katika kile kitabu tumesomewa Mwanzo, kifungu ni kile cha 15 mstari wake wa kwanza mpaka wa 6. Ujumbe Mungu amepeana kutoka hapo, na ujumbe wetu unasema Mungu wetu hujibu maombi ya watumishi wake. Mungu wetu hujibu maombi ya watumishi wake. As we continue, kama wewe unatumika kwa madhabahu na kuna kitu unaomba, the Lord will give you. Amen. It's only kuamini tu. What you want, then you receive. Haijalishi hali iko namna gani, lakini Mungu wetu hujibu maombi ya watumishi wake. Mstari ule wa kwanza, that is Genesis chapter 15 verse 1 to 6. Maandiko inasema, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Mstari wa pili. Abrahamu akasema, E Bwana, E Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto? Na hata atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdamaseki. Ibrahimu akasema, tazama hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Mstari wa 4 unasema, nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi. Mstari wa 5, akamleta nje akasema, tazama mbinguni, kuzihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Na mstari wa mwisho pale, akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Tuamini tukaombe. Baba, nakushukuru sababu wewe ni Mungu unayejibu maombi ya watumishi wako. Ibrahimu aliinuka na akakuuliza jambo kama vile mtu leo ataenda kukuuliza utampatia nini. Ibrahimu alikuwa na hitaji moja na wewe ukamwongezea sana. Hata tunaona ukimtoa nje ya nyumba yake na ukamwambia tazame juu mbinguni, kama anaweza akahesabu nyota za mbinguni. Hapo ukamwambia kwamba uzao wake kulingana na vile ameomba utakuwa kama nyota za mbinguni. Kuna mtu ataenda kuomba kitu leo, na maombi yale vile uliweza kumjibu ule Ibrahim, ukajibu mtu ambaye anakuuliza maswali leo. Asante Mungu wangu, maana unajibu maombi ya watumishi wako. Asante maana tumekuona wewe ni Mungu ambao unaongeza mahitaji ya watu wako. Asante maana utabariki neno lako. Jesus name we pray. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongelesha moyo wa mtu leo, na pia nataka moyo wako ukamwelekee Mungu kwa kipindi hiki na kwa muda ambao unaenda kuishi. Umuulize Mungu maswali. Ni wapi unataka Mungu akusaidie? Sababu huwa anajibu maombi ya mtu ambaye ni mtumishi wake. If your prayer is not answered, mpaka ukuwe na swali.
Why? And I've been there for a long time. I've been serving God faithfully. Why? Kwa nini napitia haya mambo? There are some things you have to ask God wakati unaingia katika madhabahu na unajua kweli wewe ni muumini wa kweli, hautateseka ukimwamini. Maandiko inasema Ibrahimu alikuwa akiandamana na Mungu, na hata ikawa masaa ya uzeeni akawa anamfuata tu, na kama ni kutoa sadaka alitoa, ambapo asikuweza sana kumwokoa, lakini imani ile alikuwa nayo kwa Mungu ikamsaidia. Unaweza kuwa na imani katika madhabahu haya, useme hapa naendanga hapa, kuna kitu nitakuja kupata cha ajabu. Wale watu tumepita na wao miaka hiyo yote inaelekea 10, sijawahi sikia mtu analia. Meaning that madhabahu yetu na maneno yale tuko nayo hapa tunakupatia yako na uhai ndani yake, yako na msaada, mtu ambaye ataamini. Ibrahimu ikafika masaa na akamuuliza Mungu, lakini kabla Ibrahimu amuulize Mungu, Ibrahimu aliendelea na kazi zake za kawaida. Kama kulikuwa na kanisa alikuwa anaenda, na kama kuna dhabihu zilikuwa zinatolewa anatoa. Kama kuna mjengo katika kanisa hiyo alikuwa anajenga. Akawa committed. Salimia jirani yako mwambie kuwa committed. Yeah. Alipatikana akiwa kwa hiyo jambo, anang'ang'ana, anaabudu, anafanya kila kitu mtu anastahili kufanya kanisani. Na akiwa hapo Mungu alimtokelezea. Kuna watu wanatafuta Mungu in pain, na huwezi kumtafuta hivyo. Kitu utafanya ni kuingia katika madhabahu. What am I supposed to do? Utasikiza yule mtu ako pale akona ujumbe wako, tutafanya hivi na tukifanya hivi tutafanikiwa. Ukishasikia ule mtu ako pale mbele, endelea na hiyo kazi amekupatia, na we ngojea, we ngojea, siku inakuja. Ibrahimu alikaa kwa hayo maisha, akakaa akiabudu Mungu. Kumbuka akona Sara, Sara anjasa hata hajapata mtoto, anjajua uchungu wa mtoto. Alizaliwa akawa msichana, akaendelea akaendelea, na sasa hivi Sara amekuwa mzee. Ikafika mahali Mungu akamtokelezea Ibrahimu kwa hizo kazi zake, akaona kweli huyu mtu amekuwa akinifuata sana. Siku hizi wanaitwa followers. Wengine utasikia mtu akiambia ni follow kwa YouTube yangu, ni followers. Vitu zile unaona zilianza kitambo. Na Biblia inasema hawakuwa na shida, walikaa hapo wakimwabudu Mungu. Wakati wa wanalika ukaisha, wakafika kwa uzeeni ukaisha, lakini Mungu akamtokelezea wakati wake, maana wakati wa Mungu ni mwema. Biblia inasema Mungu akamwambia Ibrahimu, usiogope, mimi ni ngao yako na mimi ni thawabu yako kubwa sana. Ibrahimu akageuka. Kumbe Mungu unaweza ukaongea na mtu kama mimi. Ibrahimu akapata nafasi ya kumwongelesha Mungu kama vile unaweza kuipata leo. Akamwambia, mimi ni ngao yako. When you hear about shield, ni kumaanisha wherever he will go, yeye kuna ulinzi amewekewa. Maana mishale ya asubuhi, mishale ya mchana na ya usiku, ile ngao itasimama na kumtetea. Amen. Kwamba itamlinda. Maana siwezi nikanjua kule wale wanajificha, wale wanaotea maisha yangu ni watu wa aina gani na wanabeba silaha za aina gani. Nikienda kule, wale wananifuata sijui, wale wako kwa mkono wangu wa kulia sijui, mkono wa kike sijui, lakini naenda tu nikijua Mungu wangu ambaye ananilinda ndiyo ngao. Hiyo ndio Ibrahimu aliambiwa na Mungu. Alipogeuka alimuuliza maswali, ndani yake kuna uchungu. Akamwambia naenda zangu. Wakati alisema anaenda zake, anamaanisha masaa ya uzeeni imekaribia na ana mtoto. Ni kweli Mungu amembariki na kila kitu, lakini anaenda zake. Ni nani ataachwa huku alinde hii mali? Maana kila mtu anapotafuta mali yake anaipenda.
Hataki akaachia wale mbwa wa huko wakuje kugawana vitu zako. Nyumba ulikuwa umeng'ang'ana, ulikuwa unaamka asubuhi, Pastor Mbuba, unaingia matatu pale na unaachia watu wengine waharibu vitu zako. Hiyo miaka yote hauna mtoto. Ibrahimu akangeuka akamwambia, sababu naenda zangu, huyu Mungu ni Mungu anajibu maombi ya watumishi wake. Unless wewe ni outcast. Outcast aweze akabarikiwa. Outcast ni mtu amejichanganya, amesaliwa kwa pande ile na amesaliwa kule kusini. Mara uko hapa, mara uko pale. Outcast. Basi akamuuliza, for how long? Mimi naenda zangu na sina mtoto. Sasa nitakaa maisha gani mimi haya maisha? Basi Mungu akamwambia, sababu mimi ni ngao yako na thawabu kubwa sana kwako, Ibrahimu, usiogope. Whatever you ask, I'll give you. Akaangalia moyo wa Ibrahimu, akaona moyo wake unaumia sana, na ni kwa jambo moja tu, sababu hana mtoto. Basi Mungu akamwambia, mtu huyu unamuita Eliasa, unasema ni mfanyikazi wa hiyo nyumba yako. Sababu mtu akipata mali lazima atatafuta mtu wa kukaa hapo, atamsaidia, msaidizi, mtu mwenye atafungulia mbuzi enda akachunge, utakuwa na mtu akibarikiwa atatafuta mfanyikazi akaekae hapo nyumbani, maana watoto washatoka kwa hiyo boma, wameenda. Wengine ni wale wameenda, wengine wako ng'ambo, umebaki ni wewe vile ulianza maisha, wewe na mke wako mtakaa hapo, sababu watoto wako mbali, wanashughulikia maisha yao. Kuna masaa hiyo inakuja, ukiwa msichana utaoleka, basi utakaa kwa hiyo maisha, lakini siku moja utapata watoto, bado watakuacha. Sababu vile ilianza ndio itakuja kuisha. Amen. Hapa katikati utabaki ni wewe na ule mzee wako, utang'ang'ana na maisha. Utasikia mmoja katikati yako na mke wako akianza kuambia nasikia, nasikia, mwambie ajiandae. Sababu Ibrahimu ilifika hapo, kamwambia Mungu, mimi naenda zangu, lakini mali yangu nani atarithi? Niko na mfanyikazi mmoja huyu kijana Eliasa, ndio ataachiwa hizo vitu zote. Alikuwa anaongea kama amekasirika. Amen. Pigia Yesu makofi. Remember, anauliza swali na Mungu anajibiana kama vile tunaongea. Akamwambia Ibrahimu, I will bless you. Ni nini unataka? Akamwambia naenda zangu, hujawahi nipatia uzao. Mimi nimekuwa hapa nikifanya kazi zako. Siku moja mke wangu alikuwa mgonjwa na masaa yote yuko hospitali anawekwa maji hiyo. Nikaenda kwa mlima nikamwambia Mungu, sitaki maneno. Alikuwa nimekasirika. Na nikienda kule tunaendanga, nilikuwa nikiomba hata tukapata ajali niondokange, sababu niliona shida yake tu. Baadaye tukakuja na ile ajali kamisi, tukavingirika hapo na watoto wangu, ikaenda mara kama tatu, ikamisi. Nikamwambia Mungu, uone Mungu unajibu maombi, sababu nilikuwa naona akiwa na shida. Nikaenda nikaomba na nikasikia Mungu kweli ujibu maombi ya watumishi wake. Nikamwambia tutaki kurudi hapa. I think last time nikiongea hapo kwa hospitali hiyo, nikamwambia sitaki tena. Katoka na leo hako. Ibrahimu anasema naenda zangu, lakini mtu huyu uliniachia huyu mfanyikazi unamaanisha ndio atakuja kurithi. Kamwambia hapana, kuna mtoto atakuja kutoka kwa viuno vyako, atakuja. Ibrahimu akafurahia katika moyo wake. Amen. Na hapo hapo Mungu akamtoa nje, akamwambia hebu toka. Wakati mwingine nilipokuwa nikisoma maneno haya nilikuwa naona ni Mungu ni kama alikuwa hapo kwa nyumba ya Ibrahimu nje hapo, ni kama alikuwa ameongea hapo kama vile tuko kwa kanisa. Akamwambia toka, akatoka nje. Akamwambia hebu tazama juu. Nainua Macho yangu nitazame milimani, msaada wangu.
Yaani akatoka nje, namaanisha akaambiwa toka nje, msaada wake aonyeshe kule utatoka. Amen. Akamwambia toka. Naona Ibrahimu akitoka nje akiwa mzee, akafungua akatoka, akamwambia tazama juu, maana ilikuwa ni masaa ya usiku, maana nyota haziwezi zikaonekana mchana, hata tukatoka na kuangalia ziko, lakini haziwezi zikaonekana. Akamwambia toka, angalia kule, akaangalia mbinguni, akamwambia unaona nini? Anasema ni nyota tu. Akaambiwa kile umeomba kitakuwa kama nyota hizo. Pigia Yesu makofi. He answered the prayer of his servants. Ukiwa mtu wa maombi, ukiwa mtu wa kutenda mema kanisani, unaendana na Mungu vizuri, he will answer your prayer. Alifungua mlango akatoka nje. Wakati Mungu anamwambia toka nje, inamaanisha Ibrahimu alikuwa kwa nyumba yake na pengine alikuwa kwa kanisa, we don't know, lakini aliambiwa toka nje, meaning that kuna mahali alikuwa amefungiwa, na wakati alitoka nje ndio alianza kuona nyota zake zimeanza kung'aa. Amen. Sasa inamaanisha mahali huko, toka kwa kikao hicho umekaa, toka kule umuone Mungu vizuri sana. Ukitaka kumwona Mungu lazima utoke kwa hiyo area umezoea kukaa. Kwa hiyo ibada siku hizi unafanya na asikusaidii, toka kwa hizo ibada, ingia kwa ibada za juu. Bwana atakusaidia. Kwa hayo masaa ya kuingia kanisani, toka kwa hayo masaa siku hizi unaingia, anza kuingianga mapema, uanze kuona vile Mungu atakusaidia. Alimwambia toka, maana kuna mahali alikuwa amekaa, na akamwambia ukishatoka, there is something that you will see with your eyes. Amen. Kuna mambo utaona. Akamwambia toka. Alipotoka akamwambia basi angalia juu. Akaona nyota mingi, akamwambia hesabu kama unaweza ukahesabu. Ibrahimu alipotazama, hata saa ingine alishindwa kuhesabu. These are the blessing. We shall count our blessing wakati tutamwamini Mungu vizuri. Tuseme kweli Bwana amenibariki, niko na manyumba, niko na watoto, niko na kila kitu. Kweli Bwana ni Mungu wa haki. Amen. Biblia inasema alipotoka nje aliangalia na Mungu akamwambia, vile umeona hizo nyota ndipo uzao wako utakapokuwa. Pigia Yesu makofi. Meaning that there is something that you are waiting for. Na mambo hayo unangojea inataka mtu mwenye amejitoa na mtu mwenye amekaa na Mungu vizuri, ndio mambo yako yakuje kutokelezea vizuri. Alipoambiwa maneno hayo, Biblia inasema Mungu akamwambia hivyo hivyo ndivyo itakuwa, maana mimi ni Mungu ambao ni wa thawabu kubwa sana kwako, na mimi ni ngao yako, takulinda. Ibrahimu akafurahia sana. Basi baada ya hayo maneno, kuna kitu Ibrahimu alifanya. Kitu hii ni kumwamini Mungu. Ibrahimu akasema, na mimi nimekuamini Mungu wangu na nimekuhesabia kuwa Mungu wa haki. Amen. So tunaenda kuomba, and something you are waiting for, kuna kitu unangojea na wewe unajua kweli umekuwa katika madhabahu na hujakuwa na mambo mabaya. Ujumbe utaanguka kwako, haita take long, itaanguka kwako, you will see, utaona, sababu kila masaa hatutakuja kukufurahisha tukwambie Mungu atatenda, Mungu atafanya hivi na hakosi kutenda. Saa ingine nitasema shida inaweza kuwa ni kwako. Ibrahimu aliangaliwa kila kitu akakuwa ako sawa. Hapo Mungu akamwambia toka nje sasa. Kuna masaa ya kutoka kwa hicho kiwango unakaa, mwambie Bwana, nataka kuwa mfanyikazi ambaye si wa kawaida sana. Ukishaamua namna hiyo, naye atakuja na ataamua kubariki maisha yako. Amen. Sijui ni nini leo naomba. I don't know. Huyu mtu alikuwa na hitaji moja ya mtoto na akamwambia bado naendelea na kuzeeka na naenda sana. Sababu ikifika miaka 70 mtu ataanza kuhesabu, maana Mungu ashaweka hiyo kalenda mwanadamu. Wale mnaoa na wale mtaenda kuolewa, usikubali miaka isonge songe sana.
Mwamini Mungu sana, umwambie ikifika mahali fulani, nataka unisaidie, nataka unibariki. Maana kuna watu watataka kukaa na watoto wao, wasome, wafanye hivi. Usiende kama unaenda kutoa school fees ukiwa mzee. Uone watoto wako, utakaa na wao kipindi kidogo, utawasomesha, na ukishawasomesha sasa kazi yako hapo itakuwa imekwisha. Watarudi nyuma wakushike mkono, sababu hautakuwa ukiona. Aseme mom ni mgonjwa, daddy ni mgonjwa, na mpaka tumpeleke hospitali. Alitulea, aling'ang'ana mpaka tukafika mahali tumefikia. Sasa it is my high time nimsaidie. Na kama utumiangi mama yako ama baba kwa kitu, uanze kuona umekosea. Na tunaanza hapa kanisani, your spiritual father, your spiritual mom, you have to do something. Uanze kukumbukwa. Amen.
Amen.
Kuna watu wanafanya kazi, si lazima ukatoe pesa, lakini kuingia katika ibada sinafurahisha mtu kama mimi. Unaingia katika ibada, uweke hiyo. Alex huyu anakuja mapema, huyu Chris anaingia mapema, unapata Daniel amekuja. Saa hiyo tunaweza tukaanza ibada zetu, sababu nasikia sasa kila kitu imeanza kuwa sawa. Tukikaakaa, kuna watu nitawaambia tokeni kwa hayo masaa mabaya. Just come early the morning kama kuna kitu unangojea kwa Mungu. Lakini kama umetosheka, well and good, unaweza kuja hata saa 6. You are so blessed. Lakini kama kuna kitu unatafuta kwa Mungu, lazima utoke kwa viwango vingine. Mwambie Mungu utanisaidia masaa yote. Ikifika Saturday tuone watu wamemalizana na kazi zao za nyumbani, unaanza kujiandaa. Nikifungua mlango hapa nianze kuona watu wengine wameanza kuingia, hata sema mbona huyu amebadilisha masaa yake, something, kuna kitu anataka, na mimi nitapata nguvu za kwenda kuomba. Saa ingine mambo kama hayo itanitia moyo. Ibrahimu akaambiwa toka nje, nitakuonyesha baraka zako zile umeomba. Hata hakumaliza dakika mingi. Kama leo huwezi kumaliza dakika mingi. Alimwambia toka tu nje, na akatoka, akamwambia angalia juu mbinguni. Alipoangalia akaona nyota, akaambiwa hivyo ndio usawa wako utakuwa. Kuna kitu Mungu atakuonyesha leo kupitia kwa maombi, utasikia kama tumeendanisha pamoja. Tukiingia kwa maombi, something will hear the voice of the Lord. Mtu huyu alisikia sauti akamwambia, akasikia Mungu akimwambia usiogope Ibrahim, maana mimi ni ngao yako na thawabu kubwa sana. Ukisikia Mungu akisema hivyo, amejitoa kwa ule mtu. Na wewe ukiomba ni nini hujapata, mwambie Jehova Jireh, nisaidie, maana nimekuwa katika haya madhabahu. Na kama nikutoa last Sunday nilisikia watu wakicomplain, tumefanya kazi. Don't complain, the Lord will come. Serve God with all whatever you have. One day atakuja. Don't complain, sababu hakuna kile kitu kilienda kwa ubaya, kila kitu chote kilienda vizuri. Don't complain, just wait for the Lord. Atakutoa kwambie toka nje, angalia, this is what you was waiting for. Atakupatia, alafu utatoka ukiwa umebeba zawadi zako za kufanya kazi nzuri. Ikifika masaa ya kutoka na kuingia katika madhabahu makubwa, utaona malaika wakiambia wengine, ngoja huyu akuje kwanza, sababu uko connected na ibada ya juu mbinguni. Amen. Ulifanya kazi pamoja na wao. Kile tunafanya hapa, alisema kile mtafunga hapa kule kitakuwa kimefungwa, kile mtafungua kule kitakuwa kimefunguliwa. Ni meaning that tumefunga hapa tukuwe na ibada, tumefungua ibada hapa, kule imefunguliwa ya mountain, na wako na masaa yetu. Amen. Nikimalizia, some 5 years back nilipokuwa nikiomba, niliinua mkono wangu kwa maombi tukiwa kanisa hiyo, nilikuwa juu, na nilipokuwa nikiinua mkono nilikuwa na machozi, nikasikia mkono wangu unavurutwa kwenda juu. Hapo nikaanza kuona wasee walikuwa wameketi wamevalia hizo manguo masuti, na wamama walikuwa wamekaa pande ile ingine. Kweli ibada hii na walikuwa watu wamekaa vizuri na walikuwa wanaabudu kweli. Hata wale watu wako huko duniani ni wachache, wacha nikwambie.
Wale wameenda ni wengi na wanaabudu. Nakwambia safari ikifikia, usiende ukikasirika, usiende ukiwa hauna mpango na Mungu. Niliona watu wakiabudu, na hapo nikaambia Mungu, nataka kuabudu, nataka kuabudu na hawa watu. Siku moja nikiwa mbali kule tulikuwa tunakaa na mke wangu, nikamwambia tengeneza hapa, weka hizi viti vizuri, kuna watu wanakuja, ni masaa ya usiku. Nasikia sikuwa na amani. Ikafika mahali tukapata usingizi mingi sana, ikawa tunaonyeshwa kama vile Ibrahim. Na nikiwa hapo, sababu mke wangu alisikia kile nilimwambia kwa kiti, nikatengeneza vizuri, nikamwambia kuna watu wanakuja, sababu kulikuwa na jambo ngumu mbele yetu na lazima tupate msaada. Wale utaenda kuwauliza kama Danieli atakwambia mimi sina msaada wako. Mwanadamu hana msaada. Ukienda kwa ukule, hata wale tumesaliwa pamoja hawakunisaidia. Jambo ni ngumu, maisha ni ngumu, magonjwa. Kabla mke wangu tengeneza hapo, tulikuwa wawili. Kule hakukuwa na stima, tulikuwa tunawakisha taa ile chimney 2010. Kaka hapo, nilipofika usiku nikasikia kuna watu wamekuja kwa hiyo nyumba. Nikasikia naanza kutetemeka. Nimewaona na waona kwa ndoto, lakini ni mtu ako na pistol, amevalia suti ya black na white na amejifunga vizuri sana. Anakuja kwa pasia yetu, anafanya hivi kama tumelala vizuri, alafu anaenda anaketi. Nikawa naogopa na siwezi kanyanga pale nje, sababu nilikuwa nimeomba Mungu jibu maombi ya watumishi wake. Nikakaa tena nikalala usingizi zaidi. Ule mtu nikamuona tena amekuja na akatoka mapema kwenda. Hapo nikajua niko na Mungu. Wakati mwingine nafanyanga experience. Siku nyingine nilikuja nikaketi hapa, sikuwa na pesa, nikatoa wallet yangu, haina kitu, nikafanya hivi, nikamwambia nimekuwa mtu wa kusupply na kusaidia, sasa nimeishiwa. Mtu akanitumia pesa masaa hiyo hiyo hiyo. Meaning that hata ukawe mtu wa kuomba kama Ibrahimu, hautachukua muda. Mimi nimeona kanisa iko na shida, si waumbili kanisa na washiriki wale wako, mnaomba na mnacheleweshwa. Ibrahimu hakucheleweshwa, walienda wakiongea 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 wakiongea, na mwisho akaambiwa toka nje, this is what will happen to your life. Angalia kule hauko sawa na Mungu. Ukishaangalia useme napaswa kufanya nini, hata hautang'ang'ana. Nilikuwa naambia kijana Alex, lazima tutaenda tu. Kuna watu watakuja kukatika waende kama wale wengine, lakini wale watajaribu kukaa, wataona vile Mungu atawabariki. Si kuchoka, nikihubiri kwa miti na kwa vikombe. Hata wakati nilikuwa jela pale 21 days nilihubiri bado hadi nikatoka kabla siku kuisha. Nilikuwa nimefungwa miezi 3, lakini Mungu akanihurumia nilipokuwa nikiomba. Sikuenda kufanya kazi kule watu wanafanyanga kazi, kuingia hiyo basi kubwa, asikupasua kuni. I was there na maaskari wakanipenda. Baadaye mkubwa wao alipokuja akapendezwa na mimi, akaniambia ingia pale utafute nguo yenye unataka, sababu ukiingia pale nguo zile ulikuwa nazo utatoa uvalie za jela, ni kumaanisha umefungwa. Nguo imelaluka na mnasimama hapo kwa shawa mnaoga, mmesimamiwa, mateso tu. Nikachukua nguo hiyo nikavalia. Nilikuwa naona watu wakinyolewa, sikunyolewa nywele yangu kuachwa kwa prison. Miaka hiyo, miezi hiyo nilikaa hapo. Those days. Ikifika ni masaa ya chakula, nilikula na askari ule anafanyanga discipline. Amen. Baadaye wakakuja kuona nitoke, wakasema mimi ni mtoto mdogo. Nikapewa askari mmoja na mkubwa akaniambia, enda usindikishe huyu kijana apande ngali ya kule anaenda na uchukue namba plate yake in case akipotea, na akanipea namba yake.
Na sijui nilipotezea wapi. Akaniambia kaa nayo, wakikupitisha nipigie simu. Na dereva akaambiwa, dereva akachukua akanikalisha mbele. Kuna Mungu juu mbinguni. Amen. Ndio nisiende kupotea. Ulinzi ukaanza pale, sababu nilikuwa naomba hapo. Kutoka huo wakati ibada zikawa zinaendelea. Hakuna siku mambo ilinitisha. Amen. Usiwe mtu wa kutishwa. Mtoto ule wangu mdogo huwa anashika watu hapa na kuangusha, nilimfundisha hivyo. Mtoto asimsumbue, asimpike, ati unachapwa na mtoto shule. Sababu wale wengine kutoka kwa wako kandoko na wale wengine kama nyinyi, sitaki mtu anawasumbua. Sababu wale najua hapa ni watu kisilani, ati mtu anakuja kuwapika pika. Hapana. Mpaka kuwe hodari sana. Amen. Yeah. Namaanisha Mungu anaweza akajibu maombi ya mtumishi wake ambaye amekaa tayari. Na sijui ni nini unaomba, ni nini unataka kwa Mungu. Tumenunua mafuta, nimetoa hata pesa kwa mfuko yangu, naweka mafuta nikuje nikuhubirie Injili. Na vile unaona nafanya, naenda tu namna hiyo. Kuna watu watakuja, wengine watanisaidia. Simama na miguu yako. Nataka tuende tukaombe. Mwambie Mungu kama itawezekana, kuna jambo nataka kuongea na wewe. Kuna jambo nataka kuomba na wewe. Na hilo jambo liweke sawa. Before you talk with your God, omba msamaha, umwambie Mungu nisaidie na unisamehe. Inaweza kuwa milango ilifungwa sababu ya mambo mawili matatu ilifanyika kwa maisha yangu. Saa ingine it was not my will. Nilipata kwa hiyo hali, nikajipata hapo. Lakini sababu Daudi alisema heri kuanguka mikononi wa Mungu kuliko kuanguka katika mikono ya mwanadamu. Sababu alisema Mungu ni Mungu wa rehema mingi. Anguka katika mikono yake Bwana. Mwambie Bwana nibebe, sababu bila wewe siwezi. Mwambie tu Bwana siwezi, nibebe, nifundishe tu kama mtoto mdogo. I will listen you, nitakusikiza. Umwambie Bwana kuna kitu nitaamua leo, nitakutumikia. Na wewe Bwana, kabla uzee, kabla miaka iende, Bwana nikumbuke. Kumbuka maombi yangu niliyokuomba, na atatenda jambo jipya. Nilikuja siku nyingine nikiomba, nakuja na wimbo, jibu maombi yangu iko wapi Bwana? Na nikaona jibu ikikuja na ikipatikana, mpaka ukae sawa na Mungu. Worship. Uliza Bwana jibu ya maombi yako iko wapi? You have been praying for a long time. Huyu mtu hakuomba sana, aliongea na Mungu kidogo sana, na Mungu akamwambia enough is enough, just get out and see what I will give you. Akatoka na baraka zake. May the Lord touch your life once again. As you pray, may the Lord answer your prayer. Bwana akumbuke. Don't forget to pray for your family members and the entire church. Bwana akusaidie. Yeye ni mweza na atashinda vita zile ambao unapitia. Umuulize kama vile Ibrahimu, jibu ya maombi yangu Bwana iko wapi? Baada ya kusamehewa, kuna mlango utafunguka wa baraka. Jibu la maombi yangu, jibu liko wapi Bwana? Jibu la maombi yangu, jibu liko wapi Bwana? Paza sauti yako, uliza Bwana jibu. Jibu la maombi yangu Bwana,
Ninangojea majibu, maana wewe ni Mungu unajibu maombi ya watumishi wako, kama vile ulimjibu ule Ibrahimu, ukamwambia atoke nje, utamuonyesha baraka. Akatazama mbinguni, akahesabu nyota, na ukamwambia kweli uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni. Bwana bariki maisha yako kama umeamini leo. Bwana bariki njia zako kwa jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako, mwambie Bwana, hii mikono yangu isamehewe, hii mikono yangu ipokee baraka, hii mikono yangu Bwana ikapokee fedha na dhahabu, maana hutoka kwako Bwana. Hiyo mikono yako itabirie, hiyo mikono yako itabirie. Bwana ataona ishara ya kupokea, ataona mikono ambayo imeinuliwa juu, mikono ambayo ni ya kupokea neema, mikono ambayo ni ya kupokea neema yake Bwana. Ibrahimu akaomba, nawe omba, nawe omba, nawe omba sana. Bwana atatenda, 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 atatenda. Wewe omba tu, wewe fanya kazi ya Mungu. Siku moja atakuja akwambie, mwanangu, akwambie mimi ni ngao yako, mimi ni thawabu yako, mimi ni ngao yako. Atakuja, atakuelezea, atakufundisha njia ya kuendea. Mwamini tu yeye, mwamini yeye tu, naye atatenda. Ni Mungu wa kujibu maombi, ni Mungu anayejibu maombi ya watumishi wake. Yeye anaweza. Omba, omba, mwambie Bwana ni nini unataka. Ibrahimu aliomba akasema, mimi nataka mtoto. Kuna jambo unaombea, omba sasa, Bwana afungue njia.
Ombaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Nasema omba, omba, utafute uso wa Bwana. Aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Nasema omba, omba, utafute uso wa Bwana. Aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Omba, omba, utafute uso wa Bwana. Aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Bwana omba, omba, utafute uso wa Bwana. Aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Kwa Baba, omba, omba, utafute uso wa Bwana. Aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Kwa Baba, omba, utafute uso wa Bwana. Aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Wasema, omba, utafute uso wa Bwana. Aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi.
Nenda mbele zake Bwana, omba, omba ile kitu unataka, omba ile kitu unataka. Yeye anaona kwa siri.
Nasema omba, omba, utafute uso wa Bwana. Aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Twasema omba, omba, utafute uso wa Bwana. Aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Nasema omba, omba, utafute Basi tukaamini na tukaokoa. Wakati Ibrahimu aliambiwa maneno hayo, jambo ilifuatilia kwake ni kuamini, na akamhesabia Mungu kuwa Mungu wa haki. Na mimi namhesabu kuwa Mungu wa haki, maana anaenda kutendea jambo ndilo ambalo limekusumbua for that long time. Baba, nakushukuru sababu wewe ni Mungu na hakuna mwingine wa kufananishwa na wewe. Wewe ulijibu maombi ya Ibrahimu, kuna wengi ulijibu maombi yao. Leo Bwana wa mabwana, ukajibu maombi ya madhabahu haya, ukajibu maombi ya mtumishi wako ambaye ako kwa ofisi sasa, ukajibu maombi ya washirika hawa Bwana, ukajibu maombi yao. Maombi yale wameomba ni tofauti na kwa kila mmoja. Yesu Kristo ukahusike. Yesu Kristo kanyoshe mkono wako ukawatendee wema kama vile ulitenda kwa Ibrahimu. Haikuchukua muda sana, lakini Mungu ishiye milele, ulitoka na yeye nje ukamwonyesha baraka zile anaenda kuzipokea, akarudi kwa nyumba yake akiwa na furaha. Hivi leo Bwana, na jioni ya leo, mchana wa leo, wacha yeyote atakayeenda kutoka katika madhabahu haya akuwa amejibiwa maombi Yesu Kristo, na akirudi kwa nyumba yake akarudi akiwa amejawa na furaha kama vile Ibrahimu. Asante maana umesikia na utaenda kutenda, Mungu wangu ishie milele. Asante maana Bwana, ibada hizi umetupatia, umeweka siku yetu ya kuja mahali hapa kuabudu. Wale Mungu ishie milele, umewaweka Mungu ishie milele. Mzigo huu wa ibada hii Yesu Kristo usiwapungukie. Safari zao zote ziwe na amani, sijae baraka, wakati wote watakuwa wakifikiria kuja katika ibada hizi. Asante maana unaenda kuwaonekania na Mungu utaenda kuwa ngao na thawabu kubwa sana katika maisha yao. Wabariki wote wakiingia na wakitoka, na ni kwa jina lako tuomba tukiamini.